Ila naomba nimalizie with the biggest bombshell. Yaani yote uliyoyasikia ni 9. Unayokuja kusikia sasa hivi ndio mwisho wa matatizo. Hivi unajua Afrika? Nianze kwa kusema hii ni moja ya video bora kabisa ambayo mpaka by the time unamaliza kuisikia itakufungua sana akili. Imejaa nondo, imejaa facts na imepitishwa na Dr. Leila, na kugusia tu baadhi ya mada ambazo zitakuwepo kwenye hii intro.
And they've also done something very, very important. And that is they have destroyed the self-sufficiency of these countries. Colonization started it. Okay, one of the most important things is we destroy food self-sufficiency. Okay, and the World Bank continued it. They forced most countries to eliminate all food subsidies and food support. Okay, because once you don't produce your own food, I increase my control over you.
Kitu cha msingi walichokifanya ni kuondoa uwezo wa nchi za Kiafrika. Kama nilivyosema mwanzo, jamani, msije mkasikia jamani kuna misaada ya bure. Hakunaga misaada ya bure. Wanatoa misaada kwa sababu ya kuweka utawala au serikali wa kifisadi na kandamizi uendelee kubaki kwenye madaraka. Na nishasema nchi za wakoloni, nchi za mabepari zinapenda serikali fisadi. Unaona ujanja wanaotumia ni hivi, sisi ndo tuna malighafi. Sasa wanatumia ujanja huu ili kupunguza thamani ya hizo malighafi ili wazinunua kwa bei rahisi. Sasa swali la kwa nini nchi zinakopa ni tofauti na swali la kwa nini nchi zina madeni, ni vitu viwili tofauti.
1958. They went further with the pact. You say, we will also print your own money. We will print your money for you.
Na bado akasema sisi ndo tutachapisha hela yenu.
They instituted what they were calling the
Nenda kamtafute huyu mama, huyu ni mwamba. Na kuna huyu mama na kuna mama ambaye ni waziri wa South Africa. Lazima muwajue, lazima muwafuatilie kama kweli wewe ni mpambanaji na wewe ni mzalendo wa Kiafrika.
IBRD, Research, the World Bank, is that no country should grow its own food.
Sikiliza hayo masharti. Hakuna nchi yoyote inatakiwa. Sasa kama kawaida ya DJ Sma, tunaenda kwa facts and logic. Tuangalieni takwimu hizi. Asilimia kubwa ya madeni ya Mwafrika yalikopwa kwenye kipindi cha miaka. Hatuna hii kitu, na ndio maana wale Ramadhan Brothers baada ya kushinda kule wakalipwa hela wakakatwa kodi. Sasa naomba sasa nikufahamishe madhara ya madeni. Mchina huwa anaweka wazi, na kwenye SGR ya Kenya wameweka wazi, kesi yoyote itapelekwa kwenye mahakama. Bwana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Kwa ufupi kabisa, cha kwanza, nimepata safari ya kwenda kuongeza elimu kama kipindi cha wiki mbili. Nitaondoka mwanzo wa Disemba, nitaenda nchi jirani, then nikitoka hapo nitaenda nchi nyingine, ni kwa sababu ya kuongeza elimu, na hii yote ni matunda ya Fuse. Kwa hiyo hicho cha kwanza, na nitatoa taarifa ziada muda wa safari utakapofika. Tuzidishiane dua, cha kwanza. Cha pili, nimegundua moja ya tatizo ni watu kudandia treni kwa mbele, kwamba mtu anaanza kuangalia movie ashafikia conclusion, nani ndo adui, nani ndo mzuri, huyu itakuwaje, yani picha zima ashailijua. Kwa hiyo unatakiwa mtu angalie movie mwanzo mpaka mwisho ndo utaelewa. Same thing kwenye makala yangu, utakuta mtu kaangalia dakika 1 2 3 kashatoa conclusion. Sikiliza mwanzo mpaka mwisho, alafu kama una maoni au una maswali au una mjadala unaweza ukaweka kwenye comment section tukajadiliana kwa pamoja. Kwa hiyo ni muhimu usikilize mwanzo mpaka mwisho, usiwe una tatizo ya gari jekundu. Wana Fuse wanaelewa issue ya gari jekundu. Kama hujaelewa, ingia kwenye YouTube page yangu, tafuta makala ya gari jekundu usome. Na nilishasema nimefanya wajibu wangu, nimetoa elimu kwa hali inayoendelea. Ambao wataelimika wataelimika, ambao hawatoelimika muda utatoa majibu. Na actually kuna baadhi ya majibu yashaanza kutoka. Mimi nimeshamaliza wajibu wangu, nimetekeleza, Mungu wangu shahidi, nimetoa. Muda utakuja kutoa majibu. Sasa tuisikilize haya makala kwa umakini mwanzo mpaka mwisho, then tukutane kwenye comment section, ila kuna mengi sana ambayo utafaidika nayo hapa ndani. Mwana Fuse, umependezwa na makala haya? Yapo mengine mengi ya kuelimisha na kufungua akili.
Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255, alafu bonyeza kikengele kinachotokea. Na ili kupata makala yote ya DJ Sma katika sehemu moja, jiunge kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Kujiunga, tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.